Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya kupata kibali. Namshukuru Mungu sana kwa kupata kibali cha kuwa sehemu ya maadhimisho haya ya miaka 5 ya WCC. Jambo kubwa ambalo nimejifunza kwao na nimeliona ni jema, wamelinda maono. Na moja ya vitu ambavyo vimenivutia sana katika huduma hii, wana huduma ya kupanda makanisa, hivyo kupanua mwili wa Kristo. Wana huduma ya uinjilisti vijijini ambayo imejulikana kwa muda mrefu sana kama VHM, yani Voice of Hope. Na pia wamekuwa na huduma ya kuwajenga watumishi wa Mungu kutoka madhehebu mbalimbali kila mwezi wa 12 katika kongamano ambalo wanaita karakana ya watumishi. Kwa hiyo kwa miaka 5 hii wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nilipoalikwa na kuombwa kuja kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii ya mwaka wa 5 wa huduma, niliona ni jambo la baraka sana kuja kuwatia moyo na kujenga mwili wa Kristo katika eneo lao. Na kitu kikubwa ambacho nimezungumza nao na kuwatia moyo ni habari ya kulinda maono ya Mungu katika maisha yao na katika huduma yao. Kwa sababu najua Yesu Kristo ni mpana kuliko taasisi moja, Yesu Kristo ni mpana kuliko dhehebu moja, na Yesu Kristo ni mpana kuliko mtu mmoja au kikundi kimoja tu cha mali fulani. Kwa usahihi, na pia maombi na maombezi, jambo la pili. Na nguzo ya tatu, wanaamini katika counseling, na nguzo ya nne ni kwenye charity, matendo ya upendo na ukarimu. Alafu na misingi 16 ya kanisa ambayo sisi wote wa Pentecoste tunaiamini. Kwa hiyo ni watu sahihi na ni watu ambao wamekaa katika lengo kubwa la kumvunia Bwana mavuno na kujenga mwili wa Kristo upate kuenea pande zote. Wito wangu namba 1, walinde na kukuza zaidi maono na msingi uliokwisha kuanzishwa, na hasa katika kuwafikia wasiofikiwa na kuunganisha mwili wa Kristo kama ambavyo amekuwa akifanya, kuweka karakana la kujenga watu wote walioitwa kutumikia ufalme wa Mungu bila kujali madhehebu yao. Hilo ni jambo linawatofautisha sana na huduma nyingi. Wao hawafanyi kama dhehebu tu moja, lakini kila mwishoni mwa mwaka, na mimi nimekuwa wazi sana kuchangia chochote ninachoweza kwa hali na mali kila mwaka, hata kupeleka nguo, kufanya nini, kwa sababu kuna watu vijijini wanamtumikia Mungu kwenye hali ngumu sana, na wengine hata uwezo wa kujiunga au kujihudumia umekuwa ni mdogo sana. Lakini hawa WCC wamekuwa na mkono mpana sana kupitia VHM, kuwa wanawaita wote, wanawatoa vijijini, wengine wanakuja kwa mara ya kwanza Dar es Salaam. Na unajua watu wanapokuja hapa Dar es Salaam, hata kule kusafisha macho kunawabadilisha mawazo.